Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, habari za wakati huu. Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri, na pia nashukuru kwamba mwaka huu mwezi wa tatu ni mwezi wa wanawake, ni mwezi wa mwanamke duniani, ambapo kwangu pia umekuwa ni mzuri. Ninazidi kupata nguvu kubwa ya kufanya kazi ya jamii, na pia inaniongezea mori mkubwa sana kuweza kuendelea kupigana baada ya kupata tena tuzo tatu mwaka huu ambazo zimekwenda kusababisha tuzo zangu nilizonazo kufika tuzo 17. Lakini vyeti vya shukrani, appreciation, ninavyo vyeti vingi sana zaidi ya 30. Serikali yangu imeshanipa cheti cha shukrani kwa kupitia uchangiaji na uhamasishaji wa damu salama, lakini pia nimepata cheti kutoka taasisi tofauti tofauti ambazo nimefanya nazo kazi. Nimepata cheti cha shukrani kutoka Way Bantwana ambao nimefanya nao kazi, ambazo wale wanafanya kazi na USAID. Nimepata cheti kutoka kwao cha shukrani, nimefanya nao kazi nyingi sana na ninashukuru sana, malipo yao yamekuwa yakinisaidia mimi na watoto na wagonjwa ambao wanapita kwangu, kwa sababu sio kila mgonjwa ninamleta kwenu, sio kila mgonjwa namweka kwenye mtandao wa kijamii. Kwa hiyo kuna wale wagonjwa wengine anakuja na cheti cha dawa, na pia kuna wagonjwa wengine wanakuwa wako mahospitalini wameshindwa kufanya kitu kidogo kinachogharimu kama shilingi 50,000, 60, laki. Nimekuwa nikituma sana. Lakini pia kwa kule Dodoma nilikuwa nimempeleka mgeni wangu ambaye nitakuwa naye leo. Ustawi wa jamii wamekuwa wakifanya kazi na mimi vizuri, na pale wanapokwama kuna mengine wananishirikisha, Daflora tunaomba tusaidie hapa, ninapokuwa nacho ninatuma. Kwa hiyo sio kila tatizo nililonalo nimekuwa nikilileta kwenye media. Kwa hiyo ninapenda sana wale ambao mnashirikiana na mimi, nawafurahia sana na nawashukuru sana wale ambao mnaendelea kuniamini. Nawashukuru sana mlionipa tuzo. Tuzo yangu nilipata ya kwanza kutoka kwa Dina mwaka huu, lakini tuzo ya pili nimepata Coca-Cola kwanza ambayo imeandikwa mwanamke shujaa. Tuzo ya Dina ilikuwa imeandikwa mbeleko ya jamii. Lakini nimepata tuzo nyingine ya heshima kutoka Kahama kwa Women Free Talk ambayo nilikwenda kule na niliweza pia kuongea na kina mama, tulibadilishana mawazo. Nilikwenda na mama ambaye yeye ni mama Kalanzi ambaye watoto wake wamekatwa miguu. Kwa hiyo tuliweza kufurahi. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa hilo na nazidi kuwashukuru nyie wote ambao mnanifuatilia. Kazi ya jamii ina changamoto, lakini tunapigana na hizo changamoto mwisho wa siku ili inaonekana kile ambacho kinafanyika. Sio lele mama mtu kupewa tuzo ya kwanza, ya pili, ya tano, ya 10 mpaka 17 kama anafanya vibaya. Japo kuna watu wako nyuma yangu wengi ambao hawako vizuri na kazi ninayofanya. Nimekuwa nikiitwa mwizi, navumilia. Nimekuwa nikiitwa tapeli, navumilia. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakinifuatilia na mpaka leo nasema ni Mungu ananilinda pamoja na serikali yangu. Mimi siku zote nitakuwa namuombea sana afya njema rais wangu wa Tanzania, Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tangu rais huyu amekuwa madarakani, kuna watu ambao yawezekana walikuwa wanaonewa nyuma, lakini sasa hivi kumekuwa kidogo na msimamo. Hata ulikuwa ukienda kwenye ofisi za watu au taasisi nyingine, unavyopokelewa sasa hivi ni tofauti na ulivyokuwa unapokelewa nyuma. Tumuombee sana rais wetu, Mungu amlinde, amwepushe na maasidi wabaya, amwepushe na maradhi mabaya, ili aweze kuifanya kazi, aweze kututetea watu kama sisi ambavyo anatutetea, aweze kutetea wanyonge wake kama ambavyo amekuwa akiwatetea. Basi mtazamaji wangu, naomba nisikuchoshe. Mezani kwangu hapa nina bidhaa zetu za Nifo Beauty Product pamoja na Nifo Herbal Food ambazo zimekuwa zikisaidia kwa asilimia kubwa sana kwenye miili yetu na afya zetu na kinga zetu za mwili. Ninaomba niongelee kidogo kuhusiana na hii chai. Chai yetu leo nimepata simu kutoka Arusha. Kuna mteja alitumia chai yetu na wakati anaendelea kuitumia mume wake akapata tatizo la kupumua kwa shida, alikuwa anaumwa kifua, alikuwa na mafua. Kwa hiyo aliongea na mimi nikamwambia aende hospitali. Lakini akasema alichokifanya alijifukiza na alikunywa hii chai. Na ili kopo anasema alikunywa siku 10 tu likawa limeisha, na amekunywa makopo mawili. Anasema mume wake amepona kabisa na ametoa ushuhuda wa vitu vingi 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 ambavyo vimetokea kwa mume wake baada ya kutumia hii chai. Lakini kwa nyinyi mnaonitizama, chai yetu sio lazima uichemshe. Una uwezo wa kuchota, ukaweka kwenye kikombe, ukakoroga, ukanywa. Kama unaumwa miguu, unaumwa mgongo, unaumwa kiuno, chota vijiko viwili. Nisikilize vizuri, chota vijiko vikubwa viwili.
Koroga kwenye maji lita 1, kunywa yale maji bila kuchemsha, utaniambia kitakachotokea kwenye mwili wako. Kwa hiyo ni wengi sana wameleta taarifa nyingi nzuri kuhusiana na chai yetu. Lakini kwa wale ambao mnaona unene unaenda kuwa mbaya, sasa unene sio mzuri jamani. Tumieni unga wa matunda. Huu ni unga wa matunda ambao unakusababisha unashiba na huwezi kula kula kama ambavyo unakuwa una njaa kila wakati. Kwa hiyo ukitumia unga wa matunda utakusaidia wewe, afya yako, hautonenepa, utakuondolea mafuta na vitu kama hivyo. Lakini pia una uwezo wa kutumia mafuta ya mlonge na parachichi ambayo yanakwenda kuondoa uchafu kwenye utumbo mpana. Lakini ni dawa, ni hebo hii. Kwa mwanamke mjamzito hii ni nzuri sana, hasa kwa wanawake ambao wanazaa kwa shida, aidha wanafanyiwa operation mara kwa mara. Akiwa anakunywa haya mafuta vifuniko vitatu kila siku, hawezi kupatana na tatizo la kufanyiwa operation kwa changamoto kama hizo. Kwa hiyo kama una simu yako, pangusa hapo, angalia yanasaidia nini kwenye mwili. Yanasaidia sana. Mafuta ya ngozi ya kupaka, ngozi yangu ni nzuri, napaka mafuta haya, na watu ambao wanayatumia mafuta haya ya ng'ombe, mlonge na parachichi, wengi nimeona wamependeza. Dadangu wa TPB Bank amekuwa mzuri sana. Dadangu Betty wa Airport amekuwa na ngozi nzuri sana kama ya mtoto. Wako wengi ambao wametumia mafuta haya na ngozi zao zimekuwa nzuri na za kuvutia. Wale wenye allergy, kama una allergy, yani una pumu ya ngozi au unajikuna, umekuwa ukipata mapele ambayo hayaeleweki, tumia mafuta haya, yanasaidia sana kwenye pumu ya ngozi. Lakini pia kuna sabuni yetu ambayo imetengenezwa kwa kutumia matunda. Ina mlonge, ina parachichi, ina limao, ina epo, ina vitu ambavyo vinakwenda kupambana na shida ulionayo ya ngozi. Kama una chunusi zilizoshindikana, tumia sabuni hii, nawa tu, usipake kitu chochote. Alafu baada ya siku 3 utanipigia simu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano. Na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Naomba niwaambie kitu. Mimi nimekuwa nikifanya biashara sio leo. Nafanya biashara miaka mingi na nilikuwa na saluni ambayo ilinisaidia nikawa nadunduliza mpaka nikawa nimejenga. Niliolewa mimi tayari nina nyumba, lakini niliolewa mimi tayari nina gari mbili kwa sababu ya mpambano wa biashara zangu. Nilikuwa sijaingia kabisa kwenye mambo ya taasisi, nilikuwa sijaanza kabisa kuombea wagonjwa hela. Na pamoja na hayo niliendelea ku grow siku baada ya siku. Nilikuwa na kipindi cha Flora Show peke yake, nilikuwa sina Nitetee. Lakini pia baada ya pale niliendelea kuinuka. Mimi ninakopa, siogopi mkopo benki. Mimi ninakopa na mkopo unanisaidia, biashara yangu inaendelea kuinuka. Nimerudi nyuma kidogo kimapato kwa sababu sisafiri tena sana kwenda nchi za nje, kwa sababu pia ninakabwa kidogo na kazi za jamii. Lakini imeniinua sana biashara yangu ya bidhaa zangu binafsi. Bidhaa zangu ninazotengeneza mwenyewe. Na watu wameziamini kutokana na kwamba zinawasaidia asilimia kubwa sana. Kwa hiyo unayenitizama, unayefikiria labda mimi kipato changu na kipata kutoka kwa jamii ninayoisaidia, unakosea sana. 10% ya faida ninayoipata kwenye biashara zangu ndiyo sadaka yangu. Na siwezi kuacha kutoa sadaka kwa sababu kuna watu ambao wako tofauti na mimi. Ninaomba tu kukwambia kwamba elewa kwamba kazi ya jamii ni ngumu, ina changamoto, lakini ukirudi nyuma kidogo au ukiwa na hasira za hapa na hapa, huwezi kufanya kabisa kazi hii. Watu unaokutana nao wengine, kuna watu ambao unaweza ukamsaidia, mwisho wa siku akakugeuka, akasema kuna mamilioni yangu ya hela nimeambiwa unayo, kwa hiyo ninaomba unipe hizo hela ziweze kunisaidia.
Mwingine unamsaidia matibabu anapona, lakini maisha yake yote sasa na malazi, chakula, kila kitu anakuegemeshea wewe. Hizi ni changamoto ambazo tunakutana nazo sana watu ambao tunafanya kazi ya jamii. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo tunakuwa tunawaelewesha watu ambao tumewasaidia, nilikusaidia hapa, tumeishia hapa, namsaidia tena mwingine hivyo. Lakini pia kuna watu ambao labda ninakuwa nimemposti kwenye ukurasa wangu wa Instagram au nimemweka YouTube, anasaidiwa. Alikuwa anahitaji labda milioni 1, akapata milioni 2. Ile milioni 1 nitamsaidia nayo kile ambacho amekiombea kama ni maradhi. Ile milioni 1 nyingine nitaipeleka kwa mgonjwa mwingine, au nitanunua chakula cha watoto wangu kituoni, au nitafanya kingine ambacho ni critical kama ya huyu ambaye nimemsaidia. Kwa hiyo nikishamsaidia nikaona amekaa vizuri, maisha yake yamerudi kuwa mazuri, ana uwezo wa kupata chakula, ninahama naenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ninafanya kazi. Niko na mdogo wangu Peter. Peter ni kijana ambaye alikuja kwetu na alikuwa amezunguka sana kutafuta msaada, akawa amekosa. Alipofika kwetu, hakika mimi nilianza kumuuliza, wewe kaka, mbona kama unavuta bangi? Akaniambia, dada yangu, sivuti bangi. Na aliniambia akiwa analia, mimi sivuti bangi dada, ninakula sana dawa za usingizi ili niweze kulala, maumivu ni makali sana. Na alikuja kidonda chake cha mguu kinatoa harufu kali sana. Nikamwambia sasa mimi nitajaribu kukusaidia kukuombea msaada, mguu ni wa kwako mwenyewe, maumivu nayapata mwenyewe, naomba nikuombee msaada. Siweki namba za muhitaji kwenye vipindi vyangu, lakini nikamwambia wewe nitaweka namba yako. Kuna baadhi ya watu ambao naweka namba zao, kama mtu siko naye karibu naweka namba yake ya simu, lakini pia kuna wengine ambao nilikuwa nikiweka namba zao za simu wanatumia maradhi ya familia au ya jamaa au ya mtoto kujipatia kipato, na hizo tumekutana nazo sana sana, na ndio maana kwa sasa tunaweka namba za taasisi na namba zetu za ofisi. Kwa hiyo nikamwambia mimi nitamwekea namba yake mwenyewe, watu wamchangie, aweze kuongea nao, atakachokipata kiweze kumsaidia. Alipata mchango, amefanya matibabu na leo amerudi kwetu kuja kutoa shukrani kwako wewe uliyemsaidia, lakini bado ana changamoto ngumu sana. Pamoja na hayo, kuna story nyingine amenihadithia, nimetaka kutokwa machozi, na ndio maana nimejaribu kuwaeleza situation nzima ya kazi ninazofanya, ninavyopata kipato cha kuendesha maisha yangu mimi na familia yangu, na jinsi ambavyo nakutana na changamoto kwenye kazi za jamii. Ndio maana nimeweza kuliongelea ili tutakapoenda kuongea naye, atakayokwenda kuyaongea uyasikie, kwa sababu yametaka kuniondoa kwenye uwepo kabisa. Karibu mdogo wangu Peter.
Asante.
Pole, hongera. Sasa hivi naona unaendelea vizuri, umekuwa handsome. Yaani ule niliokuwa nakuona kama unavuta bangi, kwa kweli nisamee.
Asante.
Yaani naomba unisamee sana kwa sababu kiukweli nilikuona hivyo. Na yawezekana kuna watu wengine pia walikuwa wanakuambia.
Ni kweli. Ni kweli muonekano uliokuwa unaonekana ulikuwa ni mbaya, kwa sababu mtu unakuta unalala sehemu mbaya, hupati chakula, huogi, hufanyi nini, bado unaumwa, yaani lazima kila mtu akuogope.
Okay.
Lakini
Lakini sasa naona uko bomba.
niko vizuri.
Hebu nihadithie kidogo kwanza. Baada ya kukuombea mchango, ulitoka Mwanza ukaenda wapi?
Nienda Dodoma.
Ulienda Dodoma.
Ndio.
Aha, ilikuwaje?
Dodoma kule nilifika nikaambiwa niandike barua. Kwa sababu anasema kwamba nani serikali inatakiwa iidhinishe. Itume mara Wizara ya Afya, sasa ni mlolongo mrefu, lakini kutokana na wananchi walivyonichangia, ndugu na jamaa, nikajikuta nalipia.
Ukalipia.
Tena nilikuwa namtumia mkurugenzi. Nafika pale anaenda ndo nanunua madawa nachanganya, napata tiba. Tiba ya kwanza nakumbuka nilipata. Tiba ya kwanza nilipatia General. Aliniambia General kuna kemo, nikaenda nikapata. Tena ya pili akaambia inabidi uende Ocean Road. Na kweli nimeenda Ocean Road nimepata. Wamenichangia watu, nashukuru, lakini kitu ambacho kimekuja kuniumiza moyo, mtu ambaye aliniona nikiwa vibaya, anakuja anipa hongera, unaendelea vizuri, umekuwa handsome. Akaambia niona kipindi chako kwa Flora, nikamwambia
Yaani mtu aliyekuona wakati unateseka.
Yani unamfuata akupe msaada, anakuona hustahili kupa msaada. Anakuita tena anakuambia unaona unaendelea vizuri, nikamwambia ndio. Nilikuona kipindi chako kwa Flora, nikamwambia kweli. Wanaanza kuongea kwamba vitu vilioniuma sana, kwamba Flora anatumia nani mtandao wake kuibia wagonjwa, anajiingizia kipato. Kikweli hicho kitu kimeniuma. Inabidi nimwambie mimi mwenyewe nishapigiwa simu, nadhani ikiruka alionipigia simu atajua ni nani. Kama watu kama watatu. Wanasema walimtafuta Flora, mmoja yuko Marekani, mwingine Oman, wawili Oman, mmoja Marekani. Wanasema tulimtafuta Flora, tukawa Kwa sababu kisha tukitaka kurusha fedha inakutokea jina tofauti sio Peter. Sasa tukitaka kurusha tunashindwa, tumtafuta Flora tunamwambia bana tunataka tumtumie Peter hela ila nataka ipitie kwako wewe ndio mtumie Flora, na kata kata kata, asema hela ya mgonjwa sishiki, mtumieni mwenyewe.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Kwa hiyo alivyokuwa akinitafuta mimi naambia ndio jina linalotokea Rehema Athumani. Kwa hapo nilikuwa nipata. Yaani kuna muda mwingine unakuta simu nilikuwa sina bando kwamba nani simu iko online sana na nakuta nimetafuta sana. Muona mtu mwingine yupo nchi ya nje anaamua kupiga simu direct. Ananiuliza nimejaribu kumtafuta Flora lakini imeshindikana. Tupe namba zake. Mimi nawapa namba. Kwa hiyo
Kuna siku ulinipigia ukaniambia, dada, kuna mtu anataka kunitumia hela lakini anataka hiyo hela ipite kwako.
Ipite kwako, Usipokee hela mgonjwa.
Unakumbuka? Nilikujibu nini?
Namba Usitume namba.
Nikakwambia usimfanyaje? Usimtumie namba. Mwambie tu mimi ndio Peter, nitumie tu hela. Lakini bado hakuridhika, alipambana mpaka akapata namba yangu.
Hakuridhika.
Alivyonipigia akaniambia, mimi nimeona kama hiyo namba ya kwako haitoi jina lako, ndio maana nilikuwa nataka atume kwangu nikupe wewe.
Jina.
Nikamwambia hapana, mtumie yeye mwenyewe kwa sababu nimeweka namba yake na yeye ndo anakusanya hela mwenyewe za matatizo yake ili aweze kujitibu, kwa sababu mgonjwa ni yeye. Akipata hizo hela akaenda kuvuta bangi ni yeye mwenyewe, atakufa yeye mwenyewe, mimi nitakuwa sasa sipo tena. Kwa hiyo ndio nilichokifanya. Lakini Peter, unasema kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakikwambia kwamba mimi nawatumia nyie kujipatia kipato.
Ndio.
Hicho ni kitu cha kawaida sana. Umeelewa eh? Ni kitu cha kawaida sana. Binadamu sisi, hata utende wema namna gani, ni wachache watakaoelewa kile unachokifanya. Lakini asilimia kubwa wanakuwa against, wanakuwa tofauti na wewe, na huwezi kumlazimisha mtu kuelewa. Hili lilishanitokea sana, nilishafuatwa sana, nilishachunguzwa sana, lakini nasema hivi, hata ikitokea kesho nikaambiwa acha kufanya kazi ya jamii, mi naacha, sipati hasara yoyote. Sana nitakuwa naumia tu moyoni kwamba kuna watu ambao nikikutana na mtu natamani kumsaidia, sitoweza kumsaidia tena kwa mapana kama ambavyo ninafanya. Lakini ukweli ninaomba Mungu akubariki na Mungu aendelee kukutetea, Mungu aendelee kukulinda. Na sasa hivi unaenda kemo ya ngapi?
Nikienda ni ya tatu.
Ya tatu.
Ndio.
Na changamoto gani ulionao kwa sasa?
Kwa sasa kwa sababu nimeshalipia kemo, changamoto ndo nayo. Wakati nipo na simu kubwa wakati nikiwa na simu kubwa nilikuwa napata michango.
Hebu ongeza sauti kidogo Peter.
Kwa hiyo toka nikosa simu sasa hivi sipati. Ndio maana nilipomaliza hii kemo ya pili ikabidi nirudi tena Mwanza. Kwa pia kuna dada ambaye alinisaidia akiwa Dar, alikuja na mtu mwingine tena yupo online akidai kwamba anaweza akanisaidia. Akanipa mawasiliano yake, lakini mimi nikabidi niwe mkweli mbele yake. Nikamwambia mimi tutafanya kipindi na mimi, lakini tayari nilishafanya na Flora Nitetee.
Alikuwa anataka kurekodi?
Anirekodi.
No, angekurekodi tu.
Lakini nilipenda nimwambie kwa sababu mimi nishafanya kipindi Na Flora.
Na mimi.
Na ndio maana nipo na
Lakini bado Peter, bado ulikuwa unahitaji msaada.
Niko nahitaji msaada.
Huwezi kujua, angeweza akakurekodi, watu wengine pia wakakuona kupitia yeye na wakakusaidia.
Ni sawa, nilikubali hilo, lakini kuna ile mimi nimefanya na Flora, alafu leo inafanya na huyu mwingine. Ina maana inabidi nieleze ni mimi ndo yule ambao mlinisaidia kwa Flora Nitetee, lakini hapa nimekwama hospitali niko hivi na hivi. Lakini nilipomfikishia taarifa nimefanya na Flora Nitetee, alikasirika. Akasema rudi kwa Flora. Hadi yule dada naye aliamaki, akashangaa. Hadi message akasema mimi nimeshangaa, ananiambia rudi kwa Flora huko huko. Umeona? Sasa nikashangaa, lakini kumbe unaweza kumjengea mtu chuki pasipokuwa na sababu.
Bila kujua. Na tangu nimekuombea mchango yule watu walivyokuwa wanaendelea kukuchangia, ulipata kiasi gani?
Nilipata milioni 4.5.
Milioni 4,500,000. Ni hela nzuri na nyingi sana.
Ndio.
Ninawashukuru sana mliomchangia Peter jamani. Katika watu waliokuchangia kuna viongozi viongozi?
Ndio. Kuna mkuu wa wilaya wa nani?
Wapi?
Katavi, nahisi Katavi.
Katavi.
Na kuna waziri wa afya mstaafu Sofia Simba pia alichangia.
Ah, Mheshimiwa Sofia Simba.
Sofia Simba.
Oh my God.
Na katibu mkuu Wizara ya Ardhi nani Zainabu Chaula pia naye alichangia.
Alikuchangia.
Ndio.
Sasa umeona eh? Umeona umeweza kufahamiana na watu wakubwa kama hao. Lakini Peter, hebu niambie vizuri bwana. Hao watu waliokuita walikwambia nini?
Waliniambia kwamba Flora nani kazi zake anatumia wagonjwa kwa ajili ya kujiingizia kipato. Wagonjwa wanabaki hawana msaada. Lakini nilichojibu tayari mimi Flora kashanisaidia mguu. Na hapa ninachosubiri nipone vizuri mguu. Ila umeshafunika nimalize kemo zangu mguu ukae vizuri, nivae mguu nifanye mambo yangu mengine.
Kwa hiyo akakwambia kwamba na wananifuatilia ili taasisi ifungwe.
Yeah, nasema taasisi inatakiwa ifungwe.
Taasisi inatakiwa ifungwe. Haina shida kama kweli kuna watu ambao wananifuatilia na wameona kwamba nafanya kazi ambayo sio nzuri. Kuna watu ambao nawatumia ndivyo sivyo, nawatumia wagonjwa kwa ajili ya kipato. Sio mbaya kama ikitokea sheria kwamba taasisi ya Nitetee Foundation ifungwe, ifungwe tu hata kesho. Niko tayari kabisa. Kwanza mi nasema inaweza ikanipunguzia pia na kazi, kwa sababu sipati muda wa kupumzika inavyotakiwa, sipumziki inavyotakiwa, familia yangu siko nao vizuri kama inavyotakiwa. Muda mwingi nimekuwa ni mimi na jamii, na muda wangu mwingi ninautumia kwa ajili ya jamii. Naipenda sana jamii yangu ya Kitanzania, lakini hawa ambao wako nyuma ya pazia wakinitofautisha, wakiniongelea vibaya, natamani waje ofisini kwangu niwatolee mafaili ya watu ambao nimeshawasaidia ili waweze kuona kile ambacho ninakifanya. Kwa hiyo ninawashukuru sana ambao mnanisema vibaya, nawashukuru sana ambao mko tofauti na mimi, lakini pia nawashukuru sana ambao mnawaita wagonjwa ambao nimewasaidia kama hao na kuambia kwamba mimi ninatajirika, ninapata hela kupitia wao. Naomba kuna wengi sana ambao nimewasaidia. Wewe unayenitizama najua, wewe unayenifuatilia, uliyemuita mdogo wangu Peter kwenda kumwambia kwamba taasisi yangu inatakiwa ifungwe kwa sababu mimi ni mwizi, na kuomba uje ofisini kwangu, wala ulikuwa una haja ya kwenda kumuita huyu kaka. Yaani ulikuwa unatakiwa uje tu ofisini kwangu, uniulize maswali, nikupe mafaili ya watu niliowasaidia, nikupe na namba zao kitaratibu. Wala ulikuwa upati shida kabisa ya kumtafuta yeye kama yeye. Nakupa namba na kuelekeza alipo. Yoyote niliyemsaidia ambaye hakupata haki yake, naomba mlete kwangu. Lakini njoni kwangu, mimi nitawapa mafaili ya wagonjwa wangu wote. Mtaona wale niliowasaidia, mtawapigia simu mmoja baada ya mwingine, mtafanya research zenu kimya kimya bila mimi kujua, ili muweze kujiridhisha. Sina mengi kiukweli, hii imenitia huzuni sana na basi, yani imeniumiza kusema ule ukweli. Peter, kuna wanaokutizama hata kama walikusaidia mwanzo, unawaambia nini?
Naam.
Huu ni mwezi wa siku ya mwanamke duniani, mwezi wa 3, ambapo na wewe pia ulikuwa na mama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Una kipi cha kumwambia mwanamke anayekutizama?
Mimi kitu nilicho nacho kwa mama zangu wote ambao mnanitazama, ambao ni mwezi wa kina mama, kwa sababu bado na uhitaji, bado na kemo 4 ambazo zinasubiri nifanye, ambazo bado hazijalipiwa mpaka sasa hivi. Kama ikitokea wepesi Wizara ya Afya itakuwa imeshajiridhisha na kuzilipa hizo pesa, nitashukuru pia. Ila nilikuwa naomba endelee kunisaidia.
Kuna hela ambazo Wizara ya Afya walisema watakusaidia?
Nani mkurugenzi wa tiba alisema kwamba ameshaandika faili langu limeenda. Kwa hiyo ila tupo watu 21 wanahitaji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kashapata mmoja.
Oh, mko 21 na sasa hivi ni mmoja tu amepata.
21 mmoja tu ameshapata.
Na kemo nyingine unatakiwa anze ufanye lini?
Yaani kemo sasa hivi, yani kila baada ya wiki 3, lakini sasa hivi na mwezi mzima.
Bado mwezi mmoja.
Bado mwezi mmoja.
Bado mwezi mmoja ndio uende ukafanye kemo.
Yaani kemo nimeshapita muda wa kwenda kufanya, lakini kwa sababu ya changamoto ya fedha na wizara pia, hata leo nimepiga simu kwa yule mkurugenzi, kaniambia bado. Akaambia pia kama unaweza kwenda kwa Flora pia, ama unaweza kwenda shirika lolote la kusaidia.
itakusaidia, lakini kwa fedha ya serikali zina mlolongo mrefu. Akaambia ni wagonjwa 21 ambao mimi kwa mkono wangu nimewaandikia zimeishaenda. Kama ikitoka bahati yako kama hela zako zimetoka utanunuliwa dawa.
Kwa hiyo ulikuwa unatakiwa ufanye kemo lini?
Kemo sasa hivi nitakuwa nifanye kutoka mwezi wa pili.
Mpaka sasa hujafanya.
Sijafanya.
Na saratani yako ilikuwa imefika kiwango gani?
Ilikuwa imefika stage ya 3. Nilikuwa nimeshalika sana. Lakini nashukuru Mungu nilipopata zile kemo.
Na pia kwa yule ambaye nilimuomba kukutengenezea mguu wa bandia, nadhani mguu wako utakuwa uko tayari. Lakini kutokana na kwamba bado kidonda kinauma, mpaka kwanza umalize kemo. Ukishamaliza kemo ndio uweze kufanya mazoezi ya mguu wa bandia.
Ni kweli.
Du. Sasa huna simu. Na watu wengi ambao wamekusaidia ni wa nje. Una simu gani sasa hivi?
Na simu iko wapi?
Jamani, naombeni tumnunulie simu. Mimi sasa sijui nifanyeje kusema kweli. Simu ya bei rahisi ambayo inaweza tukanunua yenye una ambayo unaweza kuingia WhatsApp ni ya shilingi ngapi, Peter?
Simu ya bei rahisi. Kuna 150,000.
150,000 unaweza kupata simu. Si ndio?
Ndio.
Ambayo unaweza ukaingia online kama mtu amekuona anaweza kukusaidia. Basi mimi nakununulia simu. Ngoja nikununulie simu ili wale ambao wanakutafuta waweze kukupata.
Asante.
Huyo aliyekuita ofisini kwake kwa nini basi hakuweza, amekuchangia shilingi ngapi?
Hapana alichonichangia. Ila ameniambia tu, oh, sasa hivi umebadilika, umependeza.
Sasa hivi?
Umependeza.
Hakukuchangia chochote.
Hajanichangia chochote.
Lakini ana fight taasisi yangu ifungwe.
Ananiambia umependeza sasa hivi.
Huko ana fight nifungiwe. Sina la ziada mtazamaji unayenifuatilia, nilikuwa na kijana Peter hapa, nitampatia hela ili aweze kununua simu. Kwa hiyo namba zako taja tena ili waweze kukutafuta sasa online. Najua baada ya muda mfupi utakuwa online.
Ndio. Namba yangu ni 07 17 96 21 97.
Rudia.
07 17 96 21 97.
Jina linakuja nani?
Rehema Athmani.
Rehema Athmani. Kwa nini haukusajili na jina lako?
Wakati na wanatoa vitambulisho vya NIDA mimi nilikuwa na hali mbaya. Nilikuwa sababu toka 2017 tunapiga picha mtaani kule, mimi nilikuwa hospitali.
Ulikuwa umelazwa.
Mshindoni.
Pole sana.
Siku naruhusiwa nakuja ndo mwenyekiti anipa fomu kapiga picha, yakatokea mafuriko sasa tokea hapo.
Na sasa hivi unakaa wapi?
Sasa hivi nipo Mabatini pale pale. Yaani mimi nimefika jana kutoka Dar es Salaam.
Ah, umefika jana.
Jana.
Mtazamaji, sina la ziada, ninakuomba tu na kuomba kama uliwahi kumchangia huyu kijana, naomba umchangie tena. Na kama ni ndio mara yako ya kwanza kumuona leo, naomba nitaachia clip kidogo ya mwanzo alivyokuwa na muonekano wake wa mwanzo na sasa, na utasikia kidogo maelezo yake angalau ya dakika 5 kwamba alitoka wapi na sasa hivi yuko wapi, na pia utaona msaada wako uliomtumia umefanya kazi kiasi gani. Amekuwa ni mwenye furaha. Siku ya kwanza niliongea naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kijana alikuwa analia tu. Nawashukuru sana, nakushukuru sana Mheshimiwa Sophia Simba kwa mchango wako uliompa kijana huyu. Nawashukuru ustawi wa jamii kule Dodoma, mlimsaidia sana. Mungu awabariki. Nawashukuru wale wote, siwezi kushukuru mmoja mmoja. Viongozi, mkuu wa wilaya wa Katavi, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Ulichokitoa unaweza kufikiri ni kidogo, lakini ni kikubwa sana. Tunakuombea sana na Mungu akubariki. Sina la ziada, naomba nikuache na hayo. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Na Peter, kemo moja ni shilingi ngapi?
Na Kemo moja ni milioni 2.
Milioni 2.
Ndio.
Na bado kemo ngapi?
Bado 4.
Bado 4.
4.
Milioni 8.
8.
Jamani, naombeni tumsaidie huyu mtoto. Milioni 8 ni parefu sana. Tusipomsaidia atapoteza maisha. Tusipomsaidia atapoteza maisha. Naomba tuendelee kumsaidia huyu kijana. Milioni 2 ni kemo ambayo tayari alikuwa anatakiwa ameshafanyiwa, lakini mpaka sasa hivi hajafanya kemo. Natamani ningekuwa na uwezo nikachukua hela nikampatia akaenda kwenye kemo, kwa sababu anavyozidi kuchelewa tatizo linaweza likaendelea kuwa kubwa. Najua kuna wengi mmepoteza ndugu zenu na saratani. Mnajua saratani inavyouma. Mnajua mgonjwa wa saratani anavyoteseka. Naomba tumchangie aweze kwenda kufanya kemo ya kwake ambayo anatakiwa kufanya, na zinabaki kemo nyingine 3 ambazo zitahitaji milioni 6. Kwa hiyo kwa sasa huyu kijana anahitaji milioni 8 na zaidi. Bado anahitaji kula, anahitaji kulala, anahitaji Anahitaji kuvaa, bado anahitaji vitu vingi sana, na nimeamini hana mia kutokana na simu anayotumia. Angekuwa ni mwingine mwenye hela asingetumia simu hiyo anayotumia. Kwa hiyo naombeni tumsaidie. Mimi nitamnunulia simu leo ili muweze kumpata kiurahisi.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.